Lakini licha ya taarifa hiyo ama maagizo hayo, bado wazazi wamekuwa na hofu na watoto wengi hawajafika shuleni siku hii ya leo.
Asante sana Rashid. Tuko eneo la Mathare Area 10 ambako tumetembelea baadhi ya mashule eneo hili, na taswira ambayo tunapata ni kwamba shule bado shule nyingi watoto hawajaweza kurudi shuleni. Hapo asubuhi tulianzia na shule eneo za Kangemi ambako pia tulitembelea shule ya Kihumbuini na zinginezo, na kule pia baadhi ya wazazi ambao tulizungumza nao walitujuza kwamba walikuwa wamehakikishiwa hapo jana kwamba japo shule tena leo zitafunguliwa baada ya kufungwa kwa siku moja, walihakikishiwa kwamba kutakuwa na usalama wa kutosha, kwamba serikali ingetoa maafisa washike doria eneo hilo la shule kuhakikisha kwamba wanafunzi wao wako salama. Lakini baadhi ya wazazi wakaja asubuhi na wanao wakaangalia hali, hawakuhakikishiwa ama hawakuwa na ile uhakika kwamba wakiwaacha wanao shuleni kutakuwa na usalama wowote. Hivyo basi wakalazimika kurudi shuleni ama kurudi manyumbani na watoto wao. Tumetembea pia baadhi ya mashule eneo la Westlands, shule za umma, kuna zile ambazo zimefunguliwa, kuna zile pengine bado pia hazijafunguliwa. Na kwa hivi sasa tuko eneo la Mathare, na kama unavyoona shule iliyo nyuma yangu imefungwa, japo hali ya usalama hapa imeimarishwa. Ikiwa mpiga picha wangu ataweza kukuonyesha kando kidogo, utaona kwamba hali ya usalama hapa imeimarishwa. Tuko na maafisa wa polisi, tuko na maafisa wa GSU na wale wa utawala ambao wanashika doria, wako ange kabisa. Lakini hata hivyo wazazi waliogopa kuwaleta wanao shuleni. Hili ni eneo ambalo limekuwa na vurugu ama na vurumai sana sana wakati wa maandamano. Hivyo basi watoto wengi hawakuweza kufika shuleni, japo kama unavyoona usalama uliimarishwa. Nitajaribu kuingia ndani tuone, na utaona kwamba huku ndani hakujafunguliwa, watoto kama eneo kama hili ambalo watoto huwa wanachezea liko limebaki tu, hakuna watoto. Ukiangalia milango shule imefungwa, ni vifuli tu tumekutana navyo hapa Rashid. Tunazidi kutembelea mashule, tunaelekea pale eneo la Huruma kuangalia, manake iwapo utakumbuka Azimio walipotoa mwelekeo jana walisema kwamba leo watakutana kwenye maeneo matatu: eneo la Huruma, eneo la Kangemi na eneo la katikati wa mji, bustani ya Central Park. Tutakuwa tunatembelea maeneo hayo kuonyesha hali iko vipi, lakini pia wacha niseme kwamba asubuhi tukipiga piga doria zetu tuliweza kunotice ama tuliweza kufahamu kwamba hakukuwa na magari ya usafiri ya watoto ya kwenda shule ama tunazita yellow buses, hazikuwekwa barabarani, ishara kwamba japo serikali imesema kwamba imehakikishia wazazi usalama wa watoto wao, wazazi wengi bado wana hofu, hawakuwaachilia watoto wao kwenda mashuleni. Rashid.
Naam, shukran sana Mary Muoki kutoka maeneo ya Mathare, ametujengea taswira ya nje na akaingia ndani ya shule ile. Hofu bado ipo kwa sababu watoto wengi hawajaruhusiwa kwenda shuleni. Labda pengine watakuwa wanasubiri leo na kesho, hali ikiwa itakuwa imetulia, tutaona idadi ya watoto wao katika shule ile kama wata